Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Wewe unaye mwingine zaidi ya Yesu?
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Namtoa wapi sasa mimi?
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Namtoa wapi sasa mimi?
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Sina mwingine, sina.
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Sina mwingine.
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Oyo, sina mwingine, sina.
Sina mwingine, sina mwingine, sina.
Hatuna mwingine
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna.
ila Yesu peke yake.
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna.
Ila Yesu peke yake.
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna.
Ni kweli hauna mwingine.
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna.
Twende wote uje. Najua umenielewa. Twende wote. 2, 3, 3, 3. This is a prophetic dance. Twende wote. Oyo, oyo, 3, 3. Ay. Kanisa lote twende, kanisa lote, kanisa lote. Wote, 2, 2. Twende tena, wengine sijawaona wanamchezea Yesu. 2, 2. Anodi, cheze Bwana. Cheze tu Yesu. Twende tena. Ojo, ojo. Achini. Tukuza. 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 Twende wote. Oyo, wote. 2. Achini. Tukuza. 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 Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Twende, ruka juu. 2. 2. Aya, ya, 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 ya. Twende tena. Wote. 2. Tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja. Twende tena kwa pamoja. Oyo. 2. Wote, wote. Wote, wote. Wote, wote. Tucheze kwa pamoja eh? 2. Kulia. Kushoto. 2. 2. Kulia. Tena tena. Tunaenda tena, tunaenda tena. Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Mwambie umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba, Baba. Mwambie tena.
Umestahili Baba.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Umestahili Baba, Baba. Tutapiga kelele.
Umestahili Baba.
Tutapiga kelele hatuachi.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi.
Wote,
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
bado, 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 bado. Tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi.
Wote, wote.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tucheze kidogo. 3, 2, 4. Namna hiyo. Twende. Cheza. Alafu sasa unafurahi. Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu na sisi ni kondoo wa malisho yake. Cheza, tukuza, tukuza. Wako wapi wanaoringa na Yesu mahali hapa? Twende tena, waringa na Yesu. Twende tena.
Mwambie tena, stahili Baba,
Umestahili,
umestahili Yesu,
umestahili.
umestahili Baba, umestahili. Weka makofi kwa ajili ya Yesu, haleluya.
Ongeza tena na vigeregere kwa Bwana Yesu.
Yeah.
Bado kule nyuma sijasikia bado. Bado kabisa, ongeza tena vigeregere vya nguvu. Ukiwa na shangwe mbele za Bwana.
Utoshaye
Kanisa na nyakati za mwisho. Kanisa na nyakati za mwisho. Na kitabu chetu ni waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 7 ule mstari wa 7. Sura ya 7 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili mkeshe katika sala. Basi iweni na akili mkeshe katika sala. Hapo hakikufanyika kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna kiapo ambacho kimesababisha hayo yote unaoyaona yatokee. Na ninashukuru Mungu kwamba jana tumeomba, wale waliokuwa na mizigo ya viapo wameomba kwa kadri Roho wa Mungu alivyowasaidia, lakini ni jambo endelevu kabisa, tunahitaji tuendelee kuomba. Na leo kuna watu kadha nimekutana nao nikawa nikizungumza nao, lakini tunahitaji tuendelee kuomba kuhusiana na namna vifungo ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia. Leo ninataka tuzungumzie kitu kingine ambacho kimekuwa na vita sana kwenye maisha yetu, lakini ni kitu kilichobeba nyakati za mwisho zinatuhitaji tuwe na akili. Na vita iliyopo haitaki jina la Yesu litajwe kwenye makusanyiko, lakini ni kanuni ya kiufalme kwamba mahali popote palipo na watu wawili watatu, jina la Yesu litajwe. Kwa nini jina litajwe? Kwa sababu hatuna jina lingine zaidi ya jina la Yesu lililobeba mamlaka, ni jina la Yesu pekee. Ili uishi vizuri, utembee vizuri kama Mungu anavyotaka, uishi kwa makusudi yale ambayo Mungu anahitaji, jina la Yesu kwako ni kama bendera. Jina la Yesu kwako ni kama utambulisho. Jina la Yesu kwako ni kama kitu cha kuishi nacho, maisha. Jina la Yesu kwako ni vazi.
Siku ya kwanza nilizungumza nikasema tunaweza tukakusanyika, lakini kama hatuwezi kuazimisha jina la Yesu, kuna vitu kwenye maisha yetu haviwezi kutokea. Sasa Roho Mtakatifu amenipa neema tena, ninahitaji nizungumze vizuri kuhusiana na jina la Yesu. Fungua kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Mathayo Mtakatifu 18 ule mstari wa 19 na 20 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, tena nawaambia
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu
ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
watakapopatana duniani
katika jambo lolote watakaloliomba,
katika jambo lolote watakaloliomba. Hebu subiri kidogo, watu waniangalie. Kama unaweza nikazie macho yako, niangalie tu mimi. Hili ni jambo muhimu sana la kukupa password ya kusogea. Anasema wawili wenu watakapopatana, manake kuna jambo la patano. Ninakukumbusha siku ya jana nilizungumza eneo la kiapo, nikakwambia kiapo ni makubaliano, kiapo ni ahadi imebebwa. Hali ya kulitaja jina la Yesu, anasema wawili wenu watakapokaa kwenye makubaliano. Yawezekana ni mtu na mwana maombi mwenzake, yawezekana ni mtu na rafiki yake, yawezekana ni mtu mume na mke, watakapokaa wakakubaliana kwa jambo lolote. Endelea.
Anasema watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni kama walivyokubaliana. 20.
Kwa kuwa
Kwa kuwa, hapo ndipo palipo na password. Kwa kuwa, sema kwa kuwa. Ongeza sauti, sema kwa kuwa. Ongeza sauti, sema kwa kuwa.
walipo wawili watatu
Walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo kati yao, katikati yao. Na mimi nipo katikati yao. Walipo wawili watatu, wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Wakolosai 3 mstari wa 17 anasema kwa neno na kwa tendo fanyeni kwa utukufu wa Baba, fanyeni kwa jina la Yesu. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi nitakuwa katikati yao. Manake katikati ya wale watu wawili waliokaa kimapatano, kimakubaliano, kwa sababu ya jina la Yesu lipo hapo, na wamekusanyika kwa sababu ya jina la Yesu, Mungu yuko katikati yao. Ndiyo maana kusanyiko la watakatifu lina thamani sana mbele za Mungu, maana kuna ahadi, kuna agano, kuna kiapo ya kwamba walipo wawili watatu ni lazima Mungu awepo kama katikati yao lipo jina la Yesu. Kwa kanuni ile ile, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya uharibifu, na shetani lazima awe katikati yao. Yote yako vile vile. Kama wawili watatu wamekusanyika wakaanza kumteta mtu, shetani lazima akae katikati yao ili ahakikishe anagonga mihuri kwenye uharibifu wa utetaji, kwenye usengenyaji. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina la Yesu kwa ajili ya ibada, ni lazima Mungu awe katikati yao. Sisi tuko hapa, si tumekusanyika, si zaidi ya wawili watatu. Kwa hiyo Mungu yuko katikati yetu. Sasa si kila kusanyiko limekusanyika kwa jina la Yesu alafu Mungu akapewa nafasi. Ndipo hapo tunapoanza kuzungumza habari ya vita.
ya kuruhusu jina la Yesu litende kazi katikati ya kusanyiko. Ninarudia kusema, daka itakusaidia. Si kusanyiko lililokusanyika kwa jina la Yesu. Yesu anakuwepo katikati yao, lakini asipopewa nafasi hatadhihirisha nguvu yake. Anasema walipo wawili watatu. Kwa hiyo hii ni kanuni. Yesu yupo katikati yao. Kwa hiyo saa hii nyakati hizi za mwisho tutakusanyika katikati yetu, Yesu yupo, lakini tumemnyima nafasi. Manake nini? Jina la Yesu halitajwi. Hicho ndicho nachotaka tukidake nyakati hizi za mwisho. Kwa nini jina la Yesu halitajwi? Kwa sababu jina la Yesu linapotajwa kuna udhihirisho wa vitu lazima utokee. Manake jina la Yesu linapotajwa unatajwa ufalme kamili. Ninaeleweka?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili ufalme kamili usitajwe na kudhihirisha vitu vilivyobebwa na ufalme na vitu vilivyobebwa ndani ya ufalme na haki za watu, ili watu wasipate zile haki zilizobebwa kwenye ufalme, ni lazima vita inuke ili ipinge kusemwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo watu tutakuwepo tu pale, lakini Yesu hatumtaji. Ndiyo maana nyakati hizi unakuta tunakusanyika kwenye ibada, neno la Mungu likihubiriwa sana ni dakika 15, lakini matangazo ni ibada nzima ndio matangazo. Mara atokee mama wa vikoba aje na yeye ahamasishe vikoba. Mara atokee mama wa kabila fulani la Wahaya, jamani tangazo. Hivi kweli ibadani ndio mahali pa kutangaziana habari za kukutana makabila? Tumekusanyika kwa jina la Yesu, tumsikilize baba yetu, tuongee na baba yetu kanisani. Nyakati hizi ndio vinavyotokea, ndio vinavyoendelea. Unakuta tu sasa ndo huyo mama Muhaya au baba Muhaya ndo kaja hapa, jamani nina tangazo kanisani kwa baba yetu, tunahitaji tusikie habari za ufalme. Tupo hapo tunaanza kuambiwa Wahaya tunaita sijui kufa na kuzikana, tutakutana saa 10. Yaani tunapoteza muda na vitu ambavyo havitupi uzima ndani yetu. Tunashindwa kulitaja jina la Yesu. Nyakati za mwisho zinazuia jina la Yesu kutajwa. Panapotajwa jina la Yesu kwa nguvu, kuna vitu vinatokea. Kwa utakuta matangazo ni dakika 45, ni matangazo. Wanasoma matangazo, wanasoma matangazo, wanasoma matangazo, wakimaliza kuhubiri ni dakika 15. Tena kuna wengine wanakuambia hivi, usizidishe dakika 20. Na mimi niko hivi kabisa, ni mkweli. Nikishaambiwa habari kama hizo, umeshanitibua. Kwa sababu hii kazi ninayoifanya sio ya kwangu, si ndio eh? Hii kazi ninayoifanya sio ya kwangu. Ninamsikiliza Roho Mtakatifu atatakaje. Anaweza nikafika pale hata nisihubiri tu, akataka isipigwe sifa tu peke yake, alafu watu wafunguliwe. Kwa hiyo sio mata ya kwangu, ni mata ya mwenye nani? Mwenye ibada. Lakini nyakati za mwisho hazitaji hizo habari. Kuna andiko linasema hivi, kusanyiko lenu ni la hasara. Nitafutie. Kwa hiyo unakuta tunakusanyika, lakini uwezo wa kulitaja jina la Yesu ni mdogo. Nisikilize. Unakuta sasa watu wamesimama, mchungaji akianza kuhubiri, mwinjilisti akianza kuhubiri, wanaangalia saa. Watu walio na elimu yao wanaangalia saa, wanaangalia leo mchungaji amefuta mahubiri, ametumia dakika 45, anatupotezea muda. Kinachopingwa ni nini? Neno ambao ndio Yesu mwenyewe. Lakini akihubiri dakika 5, amehubiri vizuri, amefupisha muda. Sasa unajiuliza kilichotuleta kanisani ni kitu gani? Nisikilize watu wa Mungu, sasa hivi nitaongea pole pole, ninaongea na wakeketi wenzangu tuelewane. Moja ya ajenda ambayo yale makanisa yanayojiita ya kiroho wametuzidi, wanaiheshimu Jumapili.
Yaani mpaka kuna wengine wanafika hatua wanaamua kula mpaka kule kule kanisani. Wanasema leo ni Jumapili, tuko kwa Bwana, tunashinda kwa Bwana. Nikaenda kanisa moja la Mbeya. Nina washirika, naongea polepole. Washirika ndio mmefikisha hatua ya kudairuti ibada zetu. Tukija hapo ili msitukasirikie, msiende kutushtaki. Kwa hiyo na mimi nitafanya kama mnavyotaka dakika 10, alafu mfurahie ili muende kwenye biashara. Biashara yenyewe sasa ukienda unauza buku siku nzima, umekaa umefungua mapema, buku ndo naye uza. Shida ni nini? Kwa sababu hujaruhusu jina la Yesu likakaa kwenye hiyo biashara ili iwe ni ulinzi kwenye hiyo biashara.
Amen.
Sasa tukijiuliza, wewe unawahi unaenda wapi? Unawahi unaenda wapi? Umewahi umefungua biashara mapema, umeambulia buku, unarudi nyumbani. Nisikilize, hii ni kanuni. Hii ni nini? Ni kanuni kwa mwenye dunia aliyeumba mbingu na nini na nchi.
Amen.
Sasa yote hayo ni kwa ajili ya nini? Vita. Ukisikia jina la Yesu, lile jina linakuja na uvuvio, unakuja na mabadiliko, inakuja na kila kitu. Jina la Yesu. Ili usikutane na jina la Yesu tukufanye uhangaike, uhangaike, uende huku, uende huku, uende huku, tutakunyima nafasi. Jinsi mashetani anavyofanya. Kwa hiyo anakunyima nafasi. Okay, ngoja tuende. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Hii ninataka nisome sura yote, lakini nataka nisome mstari wa kwanza mpaka wa 21. Kama unaweza ukanisomea, nisomee chapu. Mstari wa kwanza mpaka wa 21. Nataka tuangalie namna jina la Yesu lilivyo na vita.
Neno la Mungu linasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale,
Linasemaje? Walipokuwa wakisema na watu wale,
makuhani na akida wa hekalu,
Makuhani, maakida wa hekalu. Hawa ni viongozi wa hekalu, viongozi wa kanisa.
na Masadukayo wakawatokea,
Na Masadukayo wakawatokea,
wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
wakafadhaika sana kwa sababu wanahubiriwa habari ya Yesu.
Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
Wakawakamata. Ndio.
Lakini wengi katika hao
Lakini wengi katika hao
waliolisikia lile neno
waliosikia lile neno waliamini.
waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Watu wanaume tu peke yake ilikuwa kwamba watu 5,000, hawajahesabiwa wanawake, hawajahesabiwa watoto, ni wanaume tu walikuwa 5,000. Waliosikia lile neno wakaliamini walikuwa 5,000.
Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu,
Viongozi hao
na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Wakawaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
wakawaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mwafanya haya?
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Kwa jina la Yesu mtu huyo anasimama hali akiwa mzima na yuko mbele yenu. Endelea.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Yeye mwenye jina ndiye aliyedharauliwa na watu walio na nafasi na watu waliopewa nafasi na vyeo kwenye jamii, wakalidharau lile jina, lakini ndilo jina linalofanya hayo yote.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hapana wokovu.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Hapana jina lingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipouona ujasiri wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
wakajua kabisa hawa majamaa wanaopita mtaa kwa mtaa, hawa majamaa hawana elimu. Inawezekana ilikuwa darasa la 7 au darasa la 2, lakini wanaelewa kwamba tunawafahamu mahali wanakotokea, hawa majamaa hawana elimu. Wakatazama ndani yao pana ujasiri.
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu.
Wakastaajabu, wakatambua kwamba hawa walikuwa pamoja na Yesu.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Hawakuwa na neno la kujibu, wameona matendo.
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
na tuwatishe. Hem, sema na tuwatishe. Hem, ongeza sauti, sema na tuwatishe. Watu hawa wasije kusema tena kwa jina la Yesu. Unaona hiyo kitu ya ajabu? Daka, kuna mahali tutasogea.
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wakawaita, wakawaamuru, wakasema wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua,
Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua
wasione njia ya kuwaadhibu
wasione njia ya kuwadhabu.
kwa sababu ya watu, kimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Amen. Sasa nisikilize vizuri. Ukipata muda tulia, soma kidogo kidogo. Kuna vitu kadha nataka nivisimamie kwenye hili eneo, alafu nikuonyeshe nyakati tulizo nazo. Moja ya kitu ambacho kiko kwenye hili eneo na kwenye maandiko haya ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 4, jambo la kwanza lililokaa pale, jina la Yesu hawataki kabisa lifundishwe, lililobeba nguvu ya ufufuo. Jambo la pili, hawa majamaa waliokuwa na nguvu ndani ya kanisa, waliokuwa na nguvu Israeli yote, waligundua kabisa kwamba linapotajwa jina la Yesu kuna aina ya nguvu inaambatana na lile jina. Na wakasema kama tutawaacha hawa watu wakaendelea kutaja hili jina la Yesu, kuna vitu vyetu vya nguvu vya rohoni vinakufa. Ndio hapo unawaona wanatokea, wanaanza kuzuia jina la Yesu Kristo lisitajwe. Wanajiuliza, mbona hawa majamaa wakitaja jina la Yesu kuna vitu vya nguvu vinatokea, kuna vitu vya ishara vinatokea. Ikabidi wawafuate wakina Petro, wakawafuata wakina Yohana, wakawasogelea, wakawauliza swali hili ambalo limeandikwa mstari wa 7. Wakawauliza wakasema hivi, kwa nguvu ya nani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Manake kilichokuwa kinatafutwa ilikuwa inatafutwa mamlaka walio nayo inayosababisha vitu vyote vile vitokee. Wanajiuliza, jina la Yesu tu likitajwa ndo vitu vyote vinatokea. Hawakuamini ndani yao. Ikabidi wawasogelee, wawaulize ni kwa mamlaka ipi? Hii nguvu mlio nayo ni nguvu ya namna gani? Jina la nani linalowapa nguvu ya kufanya hivi vitu vyote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo linapotajwa jina la Yesu, kuna nguvu inaambatana na lile jina.
Kwenye ulimwengu wa roho. Okay, ngoja nikupe ushuhuda huu alafu tusonge mbele. Wakati nikiwa CCP Moshi kwenye mafunzo ya uaskari, kuna jamaa mmoja tulikuwa tunakaa platuni moja. Sasa yule jamaa kwao ni Mwanza huko, Msukuma. Jamaa alikuwa amejaa sana vitisho. Akitokea ananiambia, "Oya, usinizingue, mimi nimeaga kwetu." Sasa nikawa namtafakari yule jamaa, mbona anapenda kuzungumza nimeaga kwetu? Siku moja akazungumza akasema, hivi unajua mimi natokea ukoo gani? Akautaja ukoo wa kwao, akasema katafuta historia, sisi huwa tuchezewi. Mtu anatembea anazungumza kwa kujiamini na anazungumza kwa kutaja jina la ukoo wao. Manake anapokaa akatembea hakitaja jina la ukoo wao, kuna aina ya nguvu inaachiwa, kuna aina ya vitu vinatokea. Na sisi kwa jamaa, kwa sababu Yesu tulikuwa hatuna, tunakashangaa kale ka jamaa. Wakati mwingine tunaamka saa 9 kwenda mchaka mchaka, tuko pale tunapigwa na baridi, kenyewe kamelala. Na we siku ukijidai tu kulala bwenini ndo unakamatwa, ila kenyewe kajamaa kalikuwa kakamatwe. Tukikauliza wewe unatumia nini? Anasema mimi nimeaga kwetu. Kaulizie jina la kwetu ninaitwa nani? Na hawa majamaa wakashangaa, hawa mitume wakitaja jina la Yesu kuna nguvu inaachiliwa, kuna vitu vinatokea. Ikabidi wasogee waulize vizuri, ni kwa mamlaka ipi na kwa jina gani mnalitumia ili vitu hivi vyote vitokee? Wakamwambia kwa jina la Yesu. Ninazungumza habari ya nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kama kajamaa kaliweza kutaja jina la ukoo alafu kakasimama na vitisho, inawezekanaje wewe uliye na jina la Yesu unahangaika na unateseka? Wachawi ndo wanakufanya wewe umekuwa kama uwanja wa tenesi. Inawezekanaje na jina la Yesu unalo? Yaani kuna watu wameshageuzwa ni kama uwanja wa tenesi. Wachawi ndio sehemu wanakopigia gym. Ten, ten, ten. Huyo ni Mkristo. Jesus. Yaani Mkristo ndo kageuka kuwa uwanja wa tennis, wanafanyia mazoezi wachawi, lakini liko jina likitajwa vitu vinatokea. Okay, ngoja nije tu kwenye mtembeo wako. Haukuwahi kuona umelala usiku, ghafla unaanza kukabwa, alafu unasema kwa jina la Yesu, kile kitu kinakuachia. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu likitajwa kuna vitu vinatokea. Maanake ufalme unavea, unatokea. Wale wanaokabwa nipungie mkono namna hii. Yes, ni wengi, nashukuru. Ukitaja jina la Yesu unaona vitu vinatokea, mara inaachiwa. Dada mmoja nikakutana naye akawa ananisimulia, akaniambia unajua, yani mimi ninashangaa nikibanwa huko huko kwenye wanaita jinamizi nikikabwa huko nikisema kwa jina la Yesu sauti haitoki, nikiwaza tu, yani anasema nikiwaza tu jina la Yesu vinaachia. Yani mtu hajatamka jina la Yesu, ameliwaza tu kwamba anakemea kwa kuwaza, vitu vinatokea. Inawezekanaje yani hem jaribu kupima, ukiwa unalitaja sasa unatembea jina la Yesu, jina la Yesu, inakuwaje? Unakuwa ni tishio hatari.
Amen.
Yani mtu amebanwa na miungu yao huko, amefukiwa kwenye miungu, alafu anawaza huko anawaza jina la Yesu, alafu anaachiwa. Hivi inawezekanaje sasa? Kwa mfano unalitaja, kitu gani kinatokea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza nguvu ya jina la Yesu. Okay. Kitu cha tatu nilichokigundua wakati nasoma habari ya watu hawa, jina la Yesu lilibeba uponyaji. Na ule uponyaji ni uponyaji ambao walikuwa hawajazoea. Hawa Masadukayo, hawa Mafarisayo waliopewa mamlaka ya kulishika kanisa, kuliongoza kanisa, walikuwa hawajawahi kuzoea aina ya uponyaji ule uliokuwa unapita, uliobebwa na mitume.
Ndio maana wakaanza kuwasogelea, wanawauliza namna hii ni ya namna gani? Na wale mitume wanaanza kueleza, ni kweli mnataka kujua, lakini angalia mtu mmoja aliyeteseka kwa miaka mingi. Huyu mtu ambaye mnamuona mbele yenu kwa macho yenu, huyu mtu samepona kwa jina la Yesu. Lakini wale watu walikuwa wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la nne, jina la Yesu lilipewa mamlaka ya kuokoa. Mstari wa 12, ngoja nikusomee. Mstari wa 12, ngoja nikusomee. Lilipewa mamlaka ya kuokoa. Kwa hiyo walipokuwa wakipita wakitaja kwa jina la Yesu, watu wanaokolewa, wanaokolewa mpaka idadi ikafika 5,000 wanaume peke yao. Je, wanawake? Wathiolojia wengine wapiga hesabu wanasema walikuwa idadi ya watu kama 12,000 na zaidi, kwa sababu walihesabiwa wanaume peke yao. Na Kiyahudi wanawake walikuwa wanahudhuria kuliko wanaume. Kama jina la Yesu lilikuwa linatajwa, wanaume wanahudhuria 5,000, wanawake ilikuwa ni zaidi, na watoto walikuwa wahesabiwi. Angalia, mitume wakaendelea kutembea. Kwa wale waliokuwa wanazuia jina la Yesu lisitajwe, wao wakaanza kutembea, wakawa wanasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Manake wewe hapo unaweza ukawa kwenye vifungo vya majina, lazima ulijue jina la Yesu na nguvu iliyobeba jina la Yesu, maana hatuna jina jingine tunaloweza kuokolewa kwalo. Unaweza ukawa unatembea unaitwa Masumbuko, na kweli ukawa na masumbuko, lakini utakapojua ya kwamba liko jina la Yesu zaidi ya majina yote, na mimi nimepewa, na hilo nimepewa, na hilo ni la kwangu, ni lazima hilo jina libadilishe jina ulilo nalo, likupe utambulisho mwingine.
Amen.
Ninaeleweka kanisa?
Amen.
Jina la Yesu ndilo tulilopewa. Wafilipi 2:9. Wafilipi 2:9 anasemaje? Ninataka tuone nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu ndio tulilopewa, lituokoe kwa kila namna, lituokoe kwenye magonjwa, lituokoe kwenye njaa, lituokoe kwenye fedheha, lituokoe kwenye shida. Tuna aina ya uhitaji wowote, tumepewa jina la Yesu lituokoe. Anasemaje mstari wa 9?
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kweli Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
akamkirimia lile jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, anza kutafakari jina lako lina maana gani. Nataka leo nikufundisha password ya kutumia jina la Yesu kwenye jina lako. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Nataka nikufundishe jina la Yesu, ujue kutumia jina la Yesu kwenye jina la kitu chochote. Manake maandiko yanasema tumekirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo kila jina lina nguvu yake. Kila jina limebeba nguvu yake linapotajwa. Lakini sisi tumerithishwa jina, tumepewa jina lililo zaidi ya kila jina lolote. Nisikilize, likitokea hapa wakisema jina Muta, kuna kitu kimebebwa kwenye jina Muta. Amen.
Amen.
Ili ujue jina lako lina nguvu. Ili ujue jina lako lina nguvu. Sasa hivi naweza nikaita Simoni, afu ukakuta Simoni kule nyuma anasimama, hata kama sijui kama Simoni yupo kwenye lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu jina limebeba kitu ndani yake. Yaani mtu akiitwa ndo anasikia, ndo anainuka, ndo anatokea. Jina limetajwa. Yaani nataka utafakari jina linapotajwa kitu gani kinatokea. Nikaanza kujifunza kwa kale kajamaa. Nika askari kapo, sijui kako wapi sasa hivi. Kanataja jina la ukoo. Alafu ni kweli vitu vinatokea. Nilipojifunza siri hii kwamba kila jina lina nguvu zake, nikasema okay, Mimi ninachohitaji kuwa nacho ni kwenda najitapia jina la Yesu. Oh, ninatembea kwa jina la Yesu. Ninakula kwa jina la Yesu. Ninakaa kwa jina la Yesu. Hebu nipungie mkono kama unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hatuna jina lingine tulilopewa zaidi ya jina la Yesu. Hili ndio tumepewa tuokolewe. Hili ndio tumepewa tutembee. Hili ndio tumepewa kwa sababu maandiko yanasema kwa kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Vitu vilivyoko mbinguni, duniani, hata chini ya nchi, kwa kila goti litapigwa. Unapotaja jina la Yesu unamtaja Mungu mwenyewe. Manake muasisi wa hili jina sio huyu Yesu tunayemwona, naye amepewa, ni jina la Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi. Ametoa tu kwenye nafasi yake akampa Mungu mwana, kwamba mimi Baba ninaitwa Yesu na wewe mwana nenda kaitwe Yesu, alafu hilo jina warithishe watu. Okay, fungua kitabu cha Yohana 17. Alafu nisomee kuanzia nafikiri mstari wa 6 au wa 7. Angalia hapo. Yohana 17. Yohana Mtakatifu 17. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Jina lako nimewadhihirishia.
Msikie, hayo ni maombi ya Yesu aliyokuwa anayaomba. Ni maombi ya Yesu aliyokuwa anaomba. Anamuomba nani? Anamuomba Baba aliye mbinguni. Haya, sikia sasa, anasemaje?
Jina lako nimewadhihirishia
Jina lako nimewadhihirishia. Nimewadhihirishia.
watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Watu wale ulionipa katika ulimwengu
Walikuwa wako,
walikuwa wako, ukanipa mimi,
ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
na neno lako wamelishika.
Sasa wamejua ya kuwa
Sasa wamejua ya kuwa
yote ulionipa yatoka kwako.
yote unipae yatoka kwako. Wamejuaje? Kwa sababu wamejua hata jina hili linaloitwa huku ulimwenguni ni la kwako, sio la kwangu. Kwa hiyo hili jina la Yesu, unapotaja Yesu mahali popote, unapokiri Yesu mahali popote, umemkiri yeye muumba mbingu na nchi, umemkiri muumba mbingu na nchi, ni jina la Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo kama ni jina la Mungu mwenyewe, shetani hatamani wewe uwe na Mungu karibu, hatamani wewe unamtaja Mungu karibu, hataki. Ndio hii vita inainuka. Vita inainuka kuzuia Mungu asitajwe mahali. Yaani ukitokea ukasema kwa jina la Yesu, maana unasema kwa Mungu muumba mbingu na nchi, kwa Mungu mtawala, kwa Mungu aliyeniumba, kwa Mungu aliyenipa uzima, kwa Mungu aliyeniumba kwa mfanano wake. Ndiyo tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina likabeba ishara na ile miujiza ikajulikana kwa watu wote waliokuwa wanazunguka kwenye lile eneo. Vita ikainuka ya kwamba kama jina hili limebeba ishara na miujiza na vitu vinatokea na hatuna namna ya kuzuia, tunafanya nini? Tuzuie hawa watu wasilitaje jina la Yesu tena. Ndio maana nikakwambia watu wanakusanyika kwenye makusanyiko, lakini aina ya jina linavyotajwa, watu wanavyoongea na watu wengine kwenye ulimwengu, jina la Yesu limenyimwa nafasi. Ndio maana ya hii vita unayoiona kuanzia kwenye mstari wa 16 mpaka 21. Vita iko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa ninazungumza na vijana wangu, nikawaambia hivi, huwa sipendi mimi binafsi. Sasa usije ukasema ya kwangu na wewe. Mimi kwa tafsiri ya jina la Yesu huwa sipendi mtu aniambie Bwana asifiwe, huwa sipendi. Ni mimi huyo, sio wewe. Nimekuambia mimi huwa sipendi, kwa sababu mabwana ni wengi. Kwani mke wewe, bwana mume wako si bwana wako? Halo, labda ngoja niwasogelee. Kwani wewe uliolewa mume wako si bwana wako? Okay, ninyi mlioajiriwa bosi wako si bwana wako? Watu mnanielewa?
Kwa hiyo kwa sababu mabwana ni wengi, huwa mimi sipendi mtu aniambie Bwana asifiwe. Huwa ninatafakari ni bwana yupi, mume wake au ni mimi huyo? Nimesema ni mimi, huwa sipendi. Tamka kabisa Bwana Yesu. Hebu muongezee Yesu makofi. Hii ni kanuni kamili. Kwa sababu mabwana ni wengi, hata waganga wa kienyeji ni mabwana. Asifiwe. Alafu unaisikia ina testi. Yaani ukiimeza ndani yako unaisikia ina nini eh? Ina testi. Kwa nini? Kwa sababu umemzungumza Yesu.
Amen.
Nipungie mkono kama unanielewa. Kwa sababu umemzungumza nani? Yesu. Okay, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Nikaangalia sehemu moja, nilikuwa ninafuatilia kwenye TV. Ilikuwa ni kongamano la kiserikali. Wakasimama watu, wakasimama watu, wakasimama watu. Wakasalimia wengine ile salamu ambayo sitaki kuitamka hapa. Wengine wakaanza Bwana asifiwe watu. Akasimama mbaba mmoja, yeye anajiita mtume, sitamtaja. Aliposimama akasema Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza maswali, mbona zile shangilia zimepungua? Akasema nilijua tu mtapunguza kushangilia kwa sababu nimemtaja Yesu. Nataka tujue kwamba Yesu yuko hapa. Sasa nikajiuliza maswali, huyu baba kapewa kusalimia, kaanza kumtambulisha Yesu. Nikasema okay, nimeelewa. Na moja ya ajenda Yesu anaoitaka, anataka watu wake aliowapa dhamana ya kumtaja wakitokea mahali, anataka asikie jina lake linatajwa.
Amen.
Watu walio wengi tunatamani tutaje vyeo vyetu, lakini sio kutaja jina lililobeba salo kuokolewa. Hatulitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kanuni kwangu, na ninapenda na ninasikia vizuri nikiambiwa Bwana Yesu. Yaani nikiambiwa Yesu angalau ninasikia amani. Unaweza ukasema Yesu asifiwe na yenyewe ikawa na ukakasi kidogo, si ndio eh? Kwa sababu mayesu si ni wengi. Mayesu si ni wengi. Watakatifu wa Bwana, mayesu si ni wengi, si ndio? Lakini ikitamkwa Bwana Yesu asifiwe, ina tafsiri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Sasa password ambayo ninaigusa leo ni hii. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya majina. Na jina ulilonalo mahali popote linakokutesa, dawa yako ni jina la Yesu.
Amen.
Oh, kuna watu kama hawajanielewa. Nasema hivi, mateso yote yanayotokana na majina, dawa yake ni jina
la Yesu.
Jina la Yesu ndo lina uwezo wa kudailuti vitu vyote. Jina la Yesu ndo lina uwezo wa kudailuti majina yote. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu hapa anaitwa jina la mateso na kweli anateseka, ni lazima ukamate jina la mateso ulibatize na jina la Yesu, ili watu wakimtafuta mateso, mateso asitokee, hatokee mateso aliyo ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu anatokea anasema, mateso niliyemaliza msalabani. Amen.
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 Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Yebusi. Okay, fungua Samueli wa kwanza 25:25. Nimekumbuka. Ngoja nisome.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Nyakati wa kwanza
sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Nyakati wa kwanza sura ya 4
mstari wa 9.
Andika Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa ngapi?
Wa 9 na wa 10.
Wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Naye Yabesi
Naye Yabesi
alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema.
Na mama akamtunga jina. Ninyi wa mama nisikilize. Mama akamtunga jina akamwita Yabesi.
Akisema.
Akisema,
ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Nilivyoenda leba, nilivyomchukua mimba, nilipita kwenye huzuni we. Kwa hiyo ili niwe na ukumbuka huzuni, wewe mwanangu nikikuona nitauona huzuni, nitakuita Yabesi.
Mama wa watu akamuita jina Yabesi, akimuita Yabesi, ule huzuni unakumbukwa, ule huzuni unakumbukwa. Akitokea kama Yabesi, yani tafsiri yake alikuwa anaita huzuni. Tafsiri yake ule huzuni haukutoka kwa yule mama, ule huzuni haukutoka kwa yule kijana, lakini Mungu alivyomuumba alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Jina likazuia ile heshima isionekane.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Yabesi akautafuta uso wa Bwana. Yabesi akapiga jina la Bwana akalitafuta.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli,
Akisema, Baba, ungenibarikia kweli kweli,
na kunizidishia hozi yangu,
na kunizidishia hozi yangu,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
na mkono wako ungekuwa pamoja nami,
nawe ungenilinda na uovu,
nawe umenilinda na uovu,
ili usiwe kwa huzuni yangu,
ili nisiwe kwa huzuni wangu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Mungu akampa yale aliyoyaomba. Kwa hiyo alichokuwa anapambana nacho mbele za Bwana, alikuwa anapambania jina lake, kwamba ni kweli nina heshima kwa ndugu zangu, lakini hili jina limenizuilia ile heshima, na mimi kila nikitafuta, kila nikihangaika kupata, ninajikuta ninaishia kwenye huzuni. Ni kweli vitu ninavyo, lakini amani sina kwa sababu ya jina ninaloitwa Yabesi. Ninaitwa jina la huzuni. Ninaeleweka?
Amen.
Anaitwa jina la huzuni. Nikikuuliza hapa ulipo wewe, hata maana ya jina unaloitwa hujui, lakini ile jina lina maana. Na kama hujui maana ya lile jina, tafsiri yake likiitwa jina, kile kitu na maana yake ndicho kinasimama, na nguvu ya lile jina linaanza kutenda kazi kwenye maisha yako. Unaweza ukawa umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hujawahi kwenda kushughulikia jina lako, madhabahu ya jina inaweza ikakuzuia kama Yabesi alivyozuiliwa kuwa na heshima. Ninaeleweka? Nifungulie, kuna kitu hapo nataka ukisome kwenye Samueli wa kwanza 25:25. Kuna kitu hapo, kuna kitu hapo, kuna kitu hapo. Umeshaipata? Ehe, anasemaje? Sema mama.
Nakusihi bwana wangu,
Nakusi. Haya ni maombi ya mama mwenye akili. Hem, sema maombi ya mama mwenye akili. Ehe, anasema nakusi bwana wangu,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
yaani Nabali,
yaani Nabali. Hem, sema Nabali. Hem, sema Nabali. Ehe.
kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Kwa maana kama lilivyo jina lake Nabali, ndivyo na yeye alivyo. Yeye anaitwa Nabali, ndivyo na maisha yake yalivyo ni Nabali. Ehe.
Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndiyo Nabali,
na upumbavu anao.
na upumbavu anao. Tafsiri ya Nabali ni upumbavu. Kwa hiyo yule mtu maisha aliyokuwa nayo yule mbaba, alikuwa anaishi maisha ya pumbavu. Akamuoa mwanamke, mwanamke akamlingana Bwana. Mwanamke akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, ninajua wewe shida yako unamwangalia huyu Nabali. Huyu Nabali usimwangalie tena. Huyu Nabali ni mjinga, ni mpumbavu kama jina lake lilivyo. Kwa hiyo ninaomba msamehe tu bure. Jina lake anaitwa Nabali na ni mpumbavu. Haya sasa, wewe umemuita jina nani mwanao? Wewe umemuita nani jina lake? Tukawa tunaomba. Vijana wangu tunafanya operation, tukakutana na katoto kadogo. Kukauliza kakasema jina. Nikasema hilo jina umepewa na nani wewe? Akasema nimepewa na bibi. Bibi yupo au alishakufa? Akasema alishakufa. Nikasema ehe, kama bibi alikufa uwe na uhakika mwenye jina ni huyu, huyu ndiye bibi. Nikamwambia ndo maana nilikuwa nakuangalia na kuona ni bibi, kumbe jina la bibi ndo linafanya kazi. Basi tukakasimamisha kiurahisi, ninazungumza namna hiyo, kubandika mkono, bibi anatokea. Nikamwambia we bibi, si ulishakufa? Akasema kwani nimekufa? Si huyu yupo? Nimempa jina langu, si yupo? Na bibi yule alikuwa anamzuia huyo binti asiende mpaka kusoma. Tulipiga ile ngoma, haitaki asome.
Anasema anasoma kama nani? Mimi mwenye jina mwenyewe sijasoma. Huyu mnataka aende chuo, aendeje chuo? Tulikaa naye vya kutosha yule binti, tukapiga, lakini ninavyozungumza nawe sasa hivi yuko chuo na yuko mwaka wa pili anasoma pharmacy. Bibi amekataa, anasema mimi mwenye jina, mimi mwenye jina sijawahi kusoma. Huyu niliyempa jina langu wa jina ninampenda ni mimi mwenyewe. Nikamwambia ulimpa nini? Akasema kabla sijafa nilimwachia na kanga. Kwa hiyo kanga ndio ilikuwa sadaka ya kishika jina. Kamfunika na kanga yake yule bibi. Ukimuuliza bibi, sio kwamba alifanya kwa ubaya, bibi alifanya vizuri, lakini Mungu kuna jina alikuwa limekusudiwa liitwe kwa yule bibi, kwa yule binti, halikuwa jina la urithi. Nitafutie andiko ambalo ulimwengu ulikuwa unataka kumbadilishia Yohani kumuita jina la nani? La Zakaria. Nitafutie Luka 1 ngapi? Au Luka 2? Nisaidie. Mimi vitu vinakuja, nitafanyaje sasa? Luka mtakatifu sura ya kwanza, andika hivi vitu vitakusaidia. Sisi ambao tunajua kutegemeza asili yetu vizuri, andika hiki kitu kitakusaidia, alafu tunaenda kwenye maombi. Luka 1 ule mstari wa 59.
Naanza na 57.
57 anza.
Neno la Mungu linasema, ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia,
Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zikatimia,
alizaa mtoto mwanamume.
akazaa mtoto mwanaume.
Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba
Wakasikia wale watu wote waliokuwa sehemu ile, majirani, ndugu, jamaa na marafiki, wakakusanyika kwenye eneo ambako amezaliwa mtoto mwanaume.
Bwana amemuongezea rehema zake.
Bwana amempa rehema zake.
Wakafurahi pamoja naye.
Majirani wakafurahi. Sema majirani. Sema wanaukoo wakafurahi.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto.
Siku ya 8 kama ilivyo taratibu, wakaja kutahiri mtoto.
Wakataka kumpa jina la babaye
Wakataka kumpa jina la babu yake. Wakataka kumpa jina la babaye. Maana hata baba jina aliloitwa lilikuwa sio la kwake, lilikuwa ni la babu. Wakataka kumpa jina la ukoo.
Zakaria.
Jina Zakaria.
Mama yake akajibu akasema,
Mama akakataa, aliyebeba nguvu ya maombi, anayejua kuwatamia, akakataa.
la sivyo,
Akasema pana, sivyo,
bali ataitwa Yohana.
huyu ataitwa Yohana.
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
Wakamwambia, emsikia kanuni ya wenyeji wa nchi, emsema wenyeji wa nchi. Wakakataa, wakasema kwa kawaida yetu, kwa kanuni yetu, kwa sehemu yetu hakunaga utaratibu huo. Azaliwe mtoto asiitwe Zakaria. Lazima mtoto wa kiume yoyote anayezaliwa aitwe nani? Zakaria. Kwetu sisi akizaliwa mtoto wa kiume ni lazima aitwe Shayo, Muta. Akizaliwa mtoto yoyote wa kiume. Si nimeeleweka? Si ninaeleweka ninachokifundisha? Kwa hiyo ukitaka kubadilisha usimuite Muta. Ngoja nitamke jina la kwangu sasa. Kuna ugomvi utatokea. Kwanza watakwambia huyu mtoto atakuwa sio wa kwetu. Unajua wanachokitafuta ni kitu gani? Kwamba huyu mtoto akiitwa Muta, sasa nilikosea pale nikaita Shayo, Muta. Akiitwa Muta, kuna vitu vya wakina Muta ataendelea kuviishi kwa sababu ya jina. Nipungie mkono kama unanielewa. Kuna vitu vya wakina Muta ataendelea kuviishi kwa sababu ya jina nani? Muta. Ndiyo maana unakuta Wahaya walio wengi jina la ukoo lina thamani kwao. Kwa nini? Wanalinda mali yao isiende mbali. Kama wale watu wanapata adhabu ya magonjwa ya kurithi, ukimkwepesha jina hata rithi yale magonjwa yao, sasa utakuwa umewapotezea thamani miungu, hawatapata chakula. Hiyo si ni siri ngumu? Ninaeleweka? Ninaeleweka? Kwa hiyo lazima wagombane. Wakakataa, wakasema jina la Yohana hatujawahi kulisikia, unalitoa wapi? Mama watu akasema nimepewa na Mungu. Akasema kanuni ya mtaani kwetu sisi walio wenyeji wa nchi hatujawahi kuita mtoto wa kiume Yohana. Kwa hiyo mtoto wa kiume huwa tunamuita jina Zakaria.
Sasa jiulize, tafuta wote wanaoitwa, watu wote wanaoitwa jina moja la ukoo, waone wanavyofanana. Wanaweza wakawa na fedha wakafanikiwa, jina likawafanikiwa, lakini wasifaidi yale mafanikio. Nakwambia wale, kachunguze yale makabila yanaoita sana Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa. Hivi na Wanyakyusa mpo? Aha, amenisaidia yule mpiga kinanda wangu, Mnyakyusa yule. Wale wanaoita majina ya ukoo, Wamasai. Yaani jina lile linaweza likakuacha ukafanikiwa, lakini adhabu ya ukoo haikuachi salama. Haikuachi salama. Okay. Mwisho huu, jina ulilo nalo, yawezekana huku kote tumepiga operation kwenye jina, ukakuta mashetani yamekaa hapo kwa sababu ya jina lako la kurithi, wanalipenda. Ukiita jina lako, wakikuita jina lako, mashetani yanashangilia kwa sababu jina la kurithi, na wanaona vitu vyao vinatokea. Sasa kwa sababu tunalo jina la Yesu, leo wewe mwenyewe utaenda kuomba, wewe mwenyewe unataka kuja madhabahuni, wewe njoo. Unataka kukaa huko, wewe kaa. Leo ni freestyle. Jina lako unaitwa Muta, nenda kwa jina la Yesu Kristo. Nalikamata jina langu la Muta. Kwanza ninaomba rehema na toba kwa sababu hili jina sijui maana yake ni nini. Yamkini hili jina likiitwa Muta ndo miungu inakuwa inakula chakula inashiba. Mungu ninaomba rehema, ninaomba toba, sielewi maana yake. Na mimi ninakuja kwa sababu jina la Muta linanitesa. Yawezekana ninatembea tu nikiwa ninakataliwa kwa sababu ya jina langu linaitwa Muta tu, ni jina la kukataliwa. Ninakuja Mungu uliye hai, rehema na toba ni za kwako. Naomba rehema na toba, alafu useme ninalichukua jina la Yesu ambao kwangu ni msaada, ambao kwangu ni wokovu, ambao kwangu ni pumzi, ambao kwangu ni uzima. Nalikamata jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu nalitia na jina langu ndani, alafu nalifunga jina la Muta lisionekane tena. Likiitwa Muta aonekane Yesu, hatokee Yesu, Yesu ndiye atawale. Lazima ukamate jina lako libadilishe. Ndio one vitu vinatokea.
Amen.
Ndio one vitu vinatokea. Simama mahali ulipo. Unaweza ukakuta ulikuwa na mafanikio wakati unakaa Chalinze, ulivyohamia tu Chamwino. Nimetolea mfano jamani. Ulipohamia tu Chamwino ukajikuta mafanikio yote umeacha Chalinze. Jina la mtaa, jina la eneo linaweza likaashiria kitu, ukajikuta ulikuwa unaishi vizuri Chalinze, ulipofika Chamwino ukaanza kuishi Kichamwino. Kichamwino kilichokusababishia ni nini? Jina. Anayetaka tu kuja madhabahuni abandikwe mkono ni yeye tu.
Yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina mengi yenye sifa, yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote.
Wale walio na majina ya kurithi.
Ukilita, ukilita lina msaada, ukilita, ukilita, ukilita lina msaada, ukilitaja
Ukilitaja, ukilitaja, lina msaada.
hilo jina la Yesu, ukiliamini,
Ukiliamini.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Ninakushukuru kwa jina lako lipitalo majina yote.
Ninakushukuru kwa jina lako lipitalo majina yote.
Ninakuazimisha wewe peke yako uliyenipa jina lililo zuri, lililo takatifu, lenye uweza, lililoniumba, hilo jina lako, ninakuja kwako sehemu yoyote nilikoitwa, jina lolote likaniwakilisha kwenye uharibifu, jina lolote likanipatanisha kwenye miungu, jina lolote la sehemu yoyote nililokaa likanitega, likaniwekea hiyo mitego, saa hii, saa hii nakuja kwako, nakuja kwako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha juu ya jina, juu ya jina ninaloitwa, jina la asili ninaloitwa, linalojulikana, lisilojulikana, ila niliitwa na watu walio na nguvu, walio na mamlaka.
Ninakuadhimisha wewe peke yako uliyenipa jina lililo zuri, lililo takatifu, lenye uweza, lililoniumba, hilo jina lako, ninakuja kwako sehemu yoyote nilipoitwa, jina lolote likaniwakilisha kwenye uharibifu, jina lolote likanipatanisha kwenye miungu, jina lolote la sehemu yoyote nililokaa likanitega, likaniwekea hiyo mitego, saa hii, nakuja kwako, nakuja kwako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha
Hilo jina la Yesu, hilo jina la Yesu linaingia kwenye kila jina nililoitwa, jina la kazini, jina la utotoni, jina la kubatizwa, jina lolote nililoitwa, jina la urithi lililobeba watu waliotangulia, jina la ukoo ambalo jina hilo linaweka adhabu ndani yangu. Saa hii, saa hii, jina la Yesu, jina la Yesu ninalichukua kama kibebeo cha uzima, cha wokovu, cha wokovu. Nalikamata hilo jina linaloniwakilisha kwenye maisha yangu, naliweka ndani ya jina la Yesu. Ninaharibu kila madhabahu kwa jina la Yesu. Naharibu kila madhabahu kwa jina la Yesu. Iwe kama vile siku ile wana wa Israeli walipopewa yule nyoka wa shaba, walipomtazama dhambi zao na uovu wao uliondolewa. Ile mauti ilivyokuwa kwao ikaondolewa. Saa hii ninalo jina la Yesu Kristo juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu. Liko jina nimepewa, majina mabaya, majina mabaya yasiyofaa. Saa hii jina la Yesu ninalichukua, nalipatanisha na nafsi yangu, na mwili wangu, na roho yangu. Yamkini kwenye mwili wangu kuna jina la ugonjwa linalonitesa, linalonitishia, linaloninyima amani. Jina la ugonjwa limekuwa maarufu, nikitembea wanaliona jina la ugonjwa kuliko jina lako Yesu, kuliko jina lako Yesu. Sai narifisha hilo jina lililobeba uharibifu, naliharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo jina linalojulikana kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wangu, limeruhusu hali ya adhabu kwenye maisha yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ninalipitisha kama dawa, kama madhabahu ya majina yote, ya majina yote. Yesu, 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 ingia ndani yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu. Mtego wowote unaosababishwa na majina niliyoitwa, magonjwa yote yaliyosababishwa na majina yote niliyoitwa, uharibifu uliosababishwa na majina yote niliyoitwa, leo, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ninalikiri, ninalikiri, liniokoe, linifungue, liniokoe, linifungue, linisaidie. Hilo jina, hilo jina. Anza kupitisha hilo jina, anza kupitisha hilo jina. Endelea kuomba mahali hapo, pitisha hilo jina, pitisha hilo jina, pitisha hilo jina, hilo jina la Yesu.
Ya kazini linafanya vita. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye uwezo. Linapambana hapo, linapita hapo, linafanya vita na majina ya ukoo yaliyokuzuia, na majina ya ukoo yaliyokuzika makaburini, hatima yako iliyozikwa kwa sababu ya jina la marehemu. Leo lipo jina la aliye hai, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu linapita kwenye jina lako, linaamsha hiyo hatima yako iliyozikwa, iliyozikwa na majina ya ukoo, iliyozikwa na majina ya kurithi, iliyozikwa na majina ya mtaa, iliyozikwa na majina ya kipepo, iliyozikwa na majina yoyote ambayo mashetani waliamua kukupa, majina ya miungu, majina ya miungu, majina ya sadaka za miungu, majina ya sadaka za kipepo, majina ya sadaka, majina ya madhabahu ya miungu, majina ya madhabahu za shetani, leo yanapigwa ndani yako, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Linapita hilo jina, linapita hilo jina, linapita hilo jina, jina la mwana kondoo leo linapita, jina la Yesu, la Yesu, la Yesu. Pigwa leo, yanapigwa hayo majina yote yanayosababisha vifungo kwenye uzao wako, kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, leo yanapigwa, leo yanapigwa, leo yanapigwa, leo yanapigwa, leo yanapigwa. Ndani ya jina lake uko moto uwezao, ndani ya jina lake iko nguvu iwezayo, inapita hapo, inapita hapo, inakutenganisha na madhabahu za majina ya miungu migeni uliyeitwa majina ya miungu. Anatengeneza hilo jina la madhabahu za kipepo zilizokupiga, zilizokupiga, leo zinaangushwa, leo zinaangushwa. Anapungia kwenye makaburi, leo linapambanishwa na jina la Yesu, leo linapambanishwa na jina la Yesu, na jina la Yesu. Anapita Yesu, anapita Yesu na jina lake, na jina lake, na jina kukaa, anapita, anapita na jina lake, na jina lake. Endelea kuita, anapita, anafanya upya, anafanya upya. Yes.
Yes. Tunaiinua damu ya Yesu na jina la Yesu kama silaha, jina la Yesu kama silaha, jina la Yesu kama silaha. E Bwana, tunaenda na jina la Yesu kila pahala ambako majina yetu yamekamatwa katika ulimwengu wa roho, kila pahala leo hii tunasogea na jina la Yesu kama funguo, kama funguo, kama funguo. Kila pahala ambako tulifungwa, tunafungua hatima zetu, tunafungua huduma zetu, tunafungua afya zetu, tunafungua uzao wetu, tunafungua uchumi wetu, na kila kinachotuhusu, na kila kinachotuhusu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama Funguo kwa jina la Yesu, kama funguo ya ufalme wa mbinguni tuliokabidhiwa katika Mathayo 16:19.
Yes. Yes.
Tunasogea, tunalitambulisha jina la Yesu, tunalitambulisha jina la Yesu kila pahala ambako majina yetu tuliopewa na mababu, majina tuliopewa na mabibi, majina tuliopewa na mashangazi, majina ya kurithi yaliyotupatia urithi wa mateso, leo hii tunatangua huo urithi, tunatangua huo urithi, tunasogea na jina la Yesu, tunasogea na jina la Yesu katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Tunajitenga na kila aina ya mapatilizo, tunajitenga na kila aina ya urithi mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunajivika jina la Yesu kama vazi, kama vazi, kama vazi, jina la Yesu kama vazi, tunalivaa jina la Yesu, tunalivaa jina la Yesu.
Yes.
Mavazi yote ya urithi wa majina ya kipepo yanatuachia sasa. Hayo mavazi tunayavua, tunayavua mavazi yote ya majina ya kipepo, majina ya kipepo, majina ya kiagano, maagano ya kifamilia, maagano ya kiukoo. Tunavua hayo mavazi ya majina tuliyopewa, majina tuliyorithi.
Ndio, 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 ndio.
Tunavaa jina la Yesu, tunalivaa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ulimwengu wa roho, pahala ambako huduma zetu zimeshikiliwa, pahala ambako hatima zetu zimekamatwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunanyang'anya, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni tiketi, jina la Yesu lina uhuru kutokana na magonjwa yaliyorithiwa, yaliyorithiwa kutokana na majina tuliyopewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii tunajitenga na urithi wa magonjwa, tunajitenga na urithi wa hatima za waliotutangulia. Tunakataa urithi wowote wa wahenga, urithi wowote wa wahenga tunaukataa, hautakuwa sehemu ya maisha yetu, sehemu ya maisha yetu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tunajipatanisha na urithi wa ufalme wa mbinguni kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tunajipatanisha na urithi wa Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunajipatanisha, tunajipatanisha, tunajipatanisha na hiyo afya njema, na huo uzima, na huo uzima ulio ndani ya jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tunajipatanisha na hiyo nguvu ya kufunguliwa iliyo ndani ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya majina yote kimadhabahu, majina ya kimadhabahu, rapashata, ropopasata, ropokosata, roposhataya, romasata, ropokosataya, repashapasanda, roshapasata. Palipo na uvimbe, palipo na uvimbe, wengine na majina, wana majina ya vipasata, rapokosataya, rapokosete, rashapasanda, yerasataya, romashanda, rapaya terio, horiasata, rapakashata, yamosata, rapashanda, repasata, ipakasanda, ramoshataya, rantario mosinda, riapokoria mashaita, yenda sanda, rapasataya.
Yes.
Hiyo hukumu, hiyo hukumu, hiyo hukumu tunapitisha na jina la Yesu, tunapitisha jina la Yesu. Liokoe, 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 liokoe. Hayo yote na adhabu zote, na adhabu zote tumefuta. Jina la Yesu limebeba uponyaji, limebeba uponyaji, limebeba uponyaji, limebeba uponyaji.
Ndio.
Nasema limebeba uponyaji.
Ndio.
Unapenya, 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 unapenya.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Hey, hey, uponyaji unapenya, unapenya. Uponyaji wa jina la Yesu, wa jina la Yesu, wa jina la Yesu, wa jina la Yesu. Unapenya, unapenya kuliko magonjwa yote, kuliko magonjwa yote, kuliko magonjwa yote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengine walifungiwa mauti, wenye miguu, wenye miguu. Unapenyeza jina la Yesu, unapenyeza jina la Yesu, linapenya, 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 linapenya. Nipelekee mama huyu hapa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hey!
Kila majina, kila jina la utani uliopewa, kila jina la utani uliopewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunalifuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Jina linapita, linapita, linapita.
Linapita hilo jina, hilo jina linapita, linaloweza kuponya, linaloweza kuponya, linaloweza kuponya, linapita, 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 linakuacha huru, linakuacha huru, linakuweka mbali na mateso ya majina yote ya kipepo ambayo ulipewa na madhabahu za shetani. Leo yanakuachia, leo yanakuachia, leo yanakuachia, leo yanakuachia kwa jina la Yesu. Kwa jeza afya yako, linatengeneza uzao wako, linatengeneza tumbo la weza fahamu zako. Hilo jina linapita, zile fahamu za kimiungu zilizokuvamia kwa sababu ya majina ya madhabahu za mashetani, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo zinapigwa, na jina la Yesu linapita, linafanya upya, linafanya urejesho, linafanya upya, linafanya urejesho. Hilo ni jina kuu kupita majina yote. Linapita hilo jina, linapita hilo jina.
Waliobadilishiwa miguu, nairejesha, nairejesha kwa jina la Yesu, nairejesha kwa jina la Yesu, nairejesha kwa jina la Yesu. Hiyo miguu ambayo ilibadilishwa ili kukamata hatua, narejesha, narejesha, nakausha kila kitu, napiga hiyo kwa jina la Yesu, napeleka huo upanga wa Roho, napeleka huo upanga wa Roho, neno la Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu linarejesha viungo, linarejesha viungo, linarejesha viungo, linarejesha viungo. Jina la Yesu ndilo lililoumba viungo, vililoumba viungo, naweka mahali pake, naweka mahali pake, na nyosha tena, na mifupa ikae mahali pake, na mifupa ikae mahali pake, na damu isupply, na ndivyo ilivyo. Ninamimina hiyo nguvu ya jina la Yesu linaloumba, jina la Yesu linaloumba, jina la Yesu linalorejesha, linalorejesha, linalorejesha. Rapapasata yanda repekesata raposhe.
Hilo jina linapita, linapita hilo jina, hilo jina linapita, hilo jina la urejesho linafanya urejesho, linafanya urejesho. Yes.
Piga, piga, tunarejesha jina la Yesu, jina la Yesu. Kamata mahali popote unaposikia unaumwa, magonjwa yote tunataka tuyatoe. Lipenye jina la Yesu ndio dawa. Tunataka tutoe dawa la jina la Yesu. Sehemu yoyote ambako unaumwa, sehemu yoyote ambako unaumwa, halafu tutaenda kuita jina la Yesu bila kuacha, kwa muda mrefu na kwa nguvu kubwa. Ita jina la Yesu. Nikihesabu 1 mpaka 3 katika Utatu Mtakatifu, ita jina la Yesu mpaka nitakaposema mwisho, na huo utakuwa umepokea uponyaji. 1, kuvu, kuvu. 2, kuvu, kuvu. 3, ita Yesu. Ita, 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 ita. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, aliye mponyaji, aliye mponyaji, aliye mrejeshaji. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Pigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi. Rapashakataya repesataya bosi. Ndio Bwana, ndio Yesu. Rasapakata repepecheteresika rapapaposata rakenda yentari sandarikas yepapao sandarandi kerita rasaite yapasendaraka yepasata ropapa sandarabosakada. Amen.
E Bwana, ponya maisha yetu, ponya magonjwa yetu, ponya familia zetu na kila linalohusu maisha yetu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.